Mimi na mwezi wa sita huu.
Ngoje, mwezi wa sita una nini?
Mwezi wa sita ikula mmoja lala kivyake vyake.
Sasa ndo ukakivunja kitanda au?
Sasa nikaona hiki ni undu nikivunje alale niliko.
Sasa subiri, subiri sasa. Subiri. Subiri nikuulize swali langu. Ushanifahamu? Kwa nini watoto hawaendi skuli?
Watoto yatoto akatae mwenyewe.
Ehe.
Ye mwenyewe ndiye akatae kwenda skuli.
Kwa nini watoto hawaendi skuli? Ehe.
Hili la kitanda haya, lakini kuhusu watoto mimi napigana vilivyo.
Kwa nini watoto hawaendi kliniki?
Kliniki hiyo tatizo, yeye sikashajifungua kama leo mfano. Sasa ajua yeye alonda hospitali. Sasa nitanzuia, sijanzuia.
Sikiliza, yeye akitaka kwenda kliniki, we unamwekea mikwala. Ushanifahamu?
Hao wengine ajaza vile mwenyewe tu.
Wanchukua pekee.
Ila mimi sijazuia pahala popote.
Ushanifahamu? Mama kuleta changamoto yake katika ofisi ya wilaya, tumeona hatuna budi tufike mpaka maeneo anaoishi, lakini pia tuweze kumpata huyu mwanamme, na bahati nzuri tumeweza kumpata tukiwa shambani. Jambo kubwa la kusikitisha ni kuona kwamba katika wilaya yetu kuna changamoto hii ya kuwatelekeza hawa akina mama, kwa wanaume kwenda agoni, lakini kwa wale ambao hawaendi agoni hawezi kujua thamani ya mwanamke ni ipi, lakini pia wanashindwa kujua thamani ya mtoto ni ipi. Unakuta huyu Shavuai ambaye ana watoto 10, katika watoto 10 hawa hakuna mtoto ambaye anaenda shuleni, hakuna mtoto ambaye ana cheti cha kuzaliwa, hakuna mtoto ambaye anakwenda madrasa, hakuna mtoto ambaye amepata hata ile chanjo. Kwa kweli haya ni mambo ya kusikitisha, lakini pia niendelee kuiomba jamii pale ambapo wanapoona katika jamii zao kuna watu wa aina hii, wasishindwe kutoa taarifa, watoe taarifa, lakini pia waweze kuielimisha jamii, washirikiane na serikali ya shehia pamoja na wilaya kuweza kuielimisha jamii mpaka kuona kwamba jamii zetu zinabadilika na watoto wanapata haki zao za msingi, ikiwemo haki ya kusoma, ikiwemo haki za kupata chanjo, ikiwemo na haki nyingine nyingi.
Wengine hawapo
Kwa hiyo niendelee kuishauri jamii, tuendeleeni kushirikiana kuhakikisha kwamba tunaondoa vitendo hivi vya udhalilishaji pamoja na ukatili.
Baba kafika mpaka kitanda ambacho kinalaliwa na mama ambaye ana mtoto alojifungua mwezi wa 11 ambaye ana miezi 5. Kakichanga kitanda, kakikata, mtoto analala chini. Kwa hiyo watoto hawa wako kwenye hatari ya kupata maradhi. Mungu awanusuru, lakini wako kwenye hatari ya kupata maradhi. Hawapati haki zao za msingi za ukaribu wa mama na baba, hawapati haki ya msingi ya chakula. Yani wapo kama wapo. Tunachotaka sasa hivi wazazi tuwe sambamba, tuwe pamoja, tukishirikiana na serikali ya shehia kuhakikisha hawa watoto wanaanza kliniki mapema kwa hawa ambao bado inaruhusu kupeleka kliniki, kwa sababu wapo watatu ambao wako chini ya umri wa miaka 5, hao watoto wakapate chanjo. Lakini pia baba kwa kuwa ndiye masuuli, ndiye mhudumu mkuu, ndiye msimamizi wa mkuu wa hii familia, naomba serikali ihakikishe imemchukulia hatua kuhakikisha kama hawa watoto amefata wajibu wake kwa ajili ya mustakbal na ustawi nzuri wa watoto hawa.
Ona ipo haja mwanamke huyu kutaka kumfuatilia taarifa zake, na mukafika tukazifuatilia kwa pamoja, tukenda shamba kumfuata mhusika na tukampata. Sasa hivi shughuli iendelee ya kumuweka na kumpa taaluma aje aishi vizuri na watoto wake. Huyu hasomeshi, hapeleki kliniki, hasomeshi chuoni, hana kimoja akifanyacho kwa mtoto. Kwa hivyo kuanzia sasa naunga mkono juhudi za serikali ya wilaya zifanyike ili apate taaluma ya kutosha, aje akae na watoto wake vizuri hapa.
Jana alivunjiwa kitanda chake na mumewe. Mwanamke huyu ana watoto 10. Watoto hawa hakuna hata mmoja ambaye ana kadi pia lile la kliniki na wala haendi shule wala chuoni. Baadhi hao watoto wake mmoja au wawili watatu wanaingia katika masuala ya wizi ambayo hana hata miaka 18 hajafikia. Hali yote hiyo inasababishwa na ukame wa njaa katika nyumba yake, na baba yao yuko katika ambayo hawezi kumsaidia mama mtu. Kwa kweli watoto 10 anawalea yeye mama peke yake, na ukiangalia nyumba ya kukaa inavuja, pa kukaa pia hamna, Na watoto wake ni wanaume, lakini ni mmoja ambaye anaweza kumsaidia, ambaye na pia yeye hawezi kumsaidia kwa sababu uwezo wake ni mdogo kimaisha. Kwa hiyo naishauri jamii ya Maziwa Ng'ombe, ya Kiuyu, ya wilaya nzima ya Micheweni, wanawake wote wakishirikiana na mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa pia ni mwanamke, kuweni mstari wa mbele. Mwanamke wowote atakayekuwa anadhalilishwa na mumewe, akiona kama hivyo hawezi kusema, afike katika wilaya ya mkuu wa wilaya ambaye Bibi Mgeni saa yoyote wakati wowote yupo na anapokea kwa kero zote za jamii nzima ya kijiji. Wanaume, tuacheni udhalilishaji wa wanawake. Mwanamke umemtumia, umemmalizia, yani kama angekuwa anafanya kazi kwa Muhindi, basi kwa mwisho wa mwezi kama anapokea 6,000, tangu angekuwa kamuoa mpaka leo ingekuwa maendeleo yako mazuri. Lakini kutokana na hali kwamba kila kitu akitaka kuomba yeye hapatiwi. Wanaume tuacheni kuwadhalilisha wake zetu na watoto tuwapelekeni shule, chuoni na mambo mengine yaendelee.